Umetisha sana mdau wangu, na kama ndo mara yako ya kwanza unafungua chaneli hii, hakikisha una subscribe na kulike ili uwe kwanza kupata taarifa mpya. Episode yetu ya 6 inaanzia hapa. Huenda pengine yawezekana Tina anampenda Brian, lakini kuonyesha yale mapenzi mbele ya Brian kimekuwa ni kipengele kizito, kwa sababu Brian yeye anamchukulia kama shemeji yake. Isitoshe, nje na shemeji yake anamwona Tina kama ni dada yake, kwa sababu Tina na Janet ni mtu na rafiki yake, kwa hivyo ni shemeji pia vile vile. Nafasi nyingine ambayo amempa ni kama dada yake. Sasa mtu kama ni dada yako lakini hamjazaliwa tumbo moja, huyo waishi naye tu huyo mbinguni apapelekwe Zambia design kama hiyo. Sijakushauri wewe ndugu yangu, utakula kipondo kwa mke wako. Basi wawili hawa wakaendelea na mazungumzo, wakazungumza juu ya kuzungumza juu ya Janet, lakini tunamwona Tina ana huruma sana, anamwambia basi Brian, tunaomba urejeshe amani yako, urejeshe furaha yako. Umekuwa ni mtu ambaye huna amani, huna furaha na maisha yako katika mahusiano yako, hivyo nakusihi, naomba basi rejesha furaha yako. Tina kama ametabasamu, lakini Tina ana jambo lake naye moyoni ambalo linamsibu juu ya Brian. Basi kabidi Tina yeye anyanyue mabegi yake ili aweze kurejea nyumbani kwake. Akamwambia basi okay, mimi ngoja nirejee nyumbani, kama nitapata muda wa kuja kucheki nitakuja kutembelea. Bye bye. Brian yeye akawa amebaki tu sebuleni na watu, furu manyanyaso, furu mateso, mawakawaka, eka eka, nini shida, tabu, balaa, nuksi, mikosi anaiona yeye katika ndoa yake. Baada ya Tina kuondoka nyumbani kwa Brian, ikabidi azame mpaka ofisini kwa Janet ili kumchana ukweli juu ya ndoa yake. Alipofika akamwambia, hivi Janet, kwa nini usirudishe moyo wako na tabia yako ile ya nyuma kwa mume wako? Sasa hivi unajua mimi siwezi kufanya mambo kwa sababu sasa hivi mimi nadili na mambo yangu ya ofisini. Kwa sababu mimi sidhani kwamba itakuwa ni rahisi sana kurudisha vitu ambavyo sasa hivi nishavipoteza katika moyo wangu. Nitaangalia kama nitajaribu kurudisha itarudi, lakini sasa hivi najua na mtu ambaye ananipa furaha, amani, kila anachokihitaji nakipata kutoka kwake. Tina kana anamwambia, kweli uko serious nachokiongea Janet? Yes, mimi nipo serious, ninachokizungumza ni cha kweli kabisa. Sasa hivi na mtu ambaye amemzidi Brian vitu fulani hivi. Kwa mimi sione sababu ya kumlilia Brian. Akiondoka sawa, akibaki sawa. Akawa anaongea yuko fresh tu akiwa na amani tu, lakini hajui mioyoni mwa watu ni namna gani watu wanavyoumia na kuteseka juu yake. Brian anaumia kuona tabia za mke wake ambazo amekuwa akizifanya mbele yake. Basi mashoga baada ya kuzungumza mambo yake ikabidi apige stori zingine tofauti na hizo za kumuongelea Brian. Wakapiga na kugongeana nini. Tunamwona Janet ikabidi tu apige picha mtumie nani? Mr. Tunde. Ebana, shemeji mtu hakuchoka kumtembelea shemeji yake. Yaani Tina hakuchoka kumtembelea Brian. Kila ilipofika asubuhi, ilipofika jioni, palipoingia usiku, mchana, alikuwa kwa Brian. Alikuwa anaenda kumtembelea Brian na kumjulia hali, kwa sababu ashajua ni mwanaume ambaye sasa hivi ana msongo wa mawazo juu ya mahusiano yake na juu ya ndoa yake. Basi watu hao wawili walipofika walibadilishana mawazo na kupiga swali mbalimbali, kumzungumzia Janet, kwa sababu Tina yeye alipewa kazi na Brian kumshauri rafiki yake aweze kubadilika na kurejea kuwa yule wa zamani. Na Tina amekuwa akimwahidi sana Brian kwamba analifanyia kazi hilo swala, lakini Tina tunaona kwamba ameshampenda Brian, lakini kipengele kilichopo kwa Tina ni kumwambia Brian direct kwamba anampenda, kwa sababu jinsi watu hao wawili wanavyochukuliana nadhani itakuwa ni ngumu kuingia kwenye mahusiano. Lakini sidhani kama kuna mkate mgumu mbele ya chai. Mkate yote kwenye chai huwa ni mlaini. Ila hata shemeji naye kanona, shemeji mambo fulani hivi, simu tamu ya kumwagia ubuyu. Tina ikabidi asogee tena, kwa sababu anavyoona anaona na akiongea kama vitu vinaingilia huko vinatokea huku. Ibidi tu ajisogeze. Asogee kabisa karibu, anatamani hata kumkisi hapo alipo, anatamani hata mambo fulani yale, mambo yetu yale. Akawa anampapasa, anamfutafuta machozi, anamwambia Brian, kuwa mvumilivu, wewe ni mtoto wa kiume bwana, usilie, usilalamike. Kwani Janet ana nini ambacho wanawake wengine hawana?
Tunaona kama ilivyo kawaida kwa Tina kutembelea katika ofisi ya Janet, nimekuwa ni kawaida sana na kwenda kumsihi na kumshauri kama jinsi Brian alivyokuwa anamuomba kila siku na kila kukicha na kila kikutana na Brian. Brian amekuwa akimuomba kwamba Tina aende akambembeleze Janet abadilike na kuachana mwanaume ambaye amekuwa akimkontrol na kumwendesha akili, ajaribu kurejea na kumkumbuka mume wake. Hivyo Tina amekuwa akifanya hivyo kama jinsi anavyoambiwa na Brian. Sidhani kama amekuwa akifanikiwa au mawazo yake amekuwa akigonga mwamba. Basi marafiki hawa wawili walikuwa walizungumza na kuzungumza na wakashauriana mambo juu ya mambo, wakaongelea mambo ya ofisi, mambo ya biashara jinsi inavyoenda, kampuni jinsi Janet anavyoiendesha, kwa sababu Tina na yeye anatarajia kuja kumiliki kampuni ya baba yake. Hivyo Janet alikuwa anamsihi jinsi ya kumiliki kampuni na kuiendesha kampuni ili wasiweze kuingia katika hasara kubwa. Hivyo alikuwa anapitia baadhi ya mafaili na madokumenti kujua jinsi mwongozo na script nzima jinsi kampuni inavyoenda na mtiririko wa biashara jinsi unavyofanyika. Basi marafiki hawa walicheka na kufurahi, wakatabasamu, wakacheka, kagongeana kama ilivyo kwa marafiki tu wa kawaida. Lazima marafiki mfurahi, muenjoy, mfanye vitu fulani hivi, moment fulani hivi, hivyo tu. Kwa marafiki lazima vitu hivi ili viweze kufanyika. Sasa Janet yeye ameamua kufanya balaa zito, ameamua kumleta Tunde mpaka nyumbani anapoishi yeye na mume wake. Baada ya Brian kuingia ndani akamkuta Tunde yeye amejiachia tu anacheka ile ha ha ha, kicheko kizito yani, sababu kashamiliki mjengo, atamwambia nini Brian? Brian alipofika ikamwangalia Janet, anashtuka anamuona Brian huyu hapo kashaingia ndani. Wakati alikuwa anacheka anafurahi, kimya ukawa umetawala. Brian akamuuliza, we kama nani unapiga makelele ndani ya nyumba yangu? Tunde ikabidi aweke kinywaji chake kwenye meza. Baada ya Tunde kuweka kinywaji chake kwenye meza, akasimama akamwambia, mimi naitwa Tunde Bladman. Oh, wewe ndo nadhani wewe ndo Mr. Brian. Nimefurahi kukufahamu Mr. Brian. Brian akamwambia, unajiachia sana kwenye nyumba za watu na kutembea na wake za watu, sio? Sasa Brian yeye akuuliza tena baada ya kuongea hivyo, akamwona Tunde amekaa kimya. Hey, kashusha kipigo, ngumi, mabuti, mateke, mikando tu. Tunde kabidi akimbie na kuyeya. Miguu ikapata huko nje. Shusha kipigo kizito, ngumi, mabuti, mateke. Kumbe Brian sio mnyonge kama hivyo tunavyomchukulia. Baada ya kumpiga mibuti na miteke, akamrejea mke wake. Anaambia hivi, umeniona mimi ni chizi, umeniona kama mjinga, mpumbavu, mtu ambaye sina akili. Nimekuwa nikikusikiliza na kuwa mpole na kuwa nikikufanyia chochote ambacho nakitaji, lakini Janet, wewe ni mbwa, ni mwanamke takataka, huna lolote, huna thamani tena kwangu. Kwa nini sasa hivi unafanya uchafu mpaka ndani kwangu? Mwanamke alivyokuwa na dharau sasa, akawa tu anamwangalia afu anamjibu upuuzi na ujinga tu. Baada ya malumbano yao bwana, ikabidi Janet aingie ndani, na Janet alivyoingia ndani akachukua begi kamtupia nje, akafunga na mlango. Janet, fungua mlango. Janet, nakwambia fungua mlango. Janet, nitavunja mlango. Nakwambia Janet, fungua mlango. Janet, nakuomba fungue mlango. Baada ya malumbano mazito usiku wa manane, Brian alikuwa hana sehemu ya kwenda, ikabidi aende kwa shemeji yake ambaye ni Tina usiku wa manane. Tunamwona Tina anaenda kufungua mlango, hajui anayegonga ni nani. Baada ya kufungua mlango, Tina anakuta ni shemeji yake ambaye ni Brian. Anamwambia Brian, mbona usiku wote huu umekuja huku, shida ni nini? Akawa anamshangaa Brian, kitu gani kimekusibu usiku huu? Brian akawa tu ni mkimya na mnyonge, alikuwa hazungumzi chochote tu, anazidi tu kumwangalia tu. Maana kilichomkuta huko ni hatari. Brian neno aliloongea alisema kwamba nahitaji hifadhi kwa siku kadhaa tu kwako, ndio kitu ambacho nakiomba shemeji yangu. Tina akamwambia tafadhali ingia ndani tuweze kuzungumza Brian. Ikabidi Brian aingie ndani, na baada ya kuingia ndani Tina ikabidi afunge mlango. Tina akawa anamuuliza imekuwaje usiku wote huu Janet akakufungia mlango na kukutimua? Brian akamwambia alikuja na mtu wake nyumbani. Kwa baada ya kumpiga mtu wake, hivyo yeye Janet aliamua kufunga mlango na kutaka tena mimi niweze kurejea ndani. Oh my God, oh my God. Janet amekuwa ni mwanamke wa design kama hii, kuwa ni hatari kiasi hiki. Janet hafai kuwa mke kabisa. Janet anaweza akataka kuua. Brian akawa hana neno lolote la kuzungumza hapo, akabidi awe mnyonge na mpole kwa sababu tayari imeshatokea, maji yakimwagika hayazoleki tena.
Shemeji mtu kitu alichomhasa alimwambia kuwa na amani na kuwa na furaha, tafadhali naomba unifate. Baada ya Brian kujielezea na kujitetea, ikabidi shemeji yake amwambie basi nifate nikakuonyeshe chumba utakacholala. Ikabidi Brian yeye aongozane na shemeji yake ili akamuonyeshe chumba anacholala, lakini tunatambua kwamba Tina huenda anampenda Brian lakini kumwambia ndo hawezi. Asubuhi na mapema tunamwona Brian amejipumzisha, wakati huo shemeji yake ameshamwandalia breakfast ili awezi kupata chochote kitu na kuweka tumboni. Shemeji mtu akawa amemsogezea chakula fulani hivi chepesi, masontojo sontojo fulani hivi, ulojo ulojo nini. Ibana, shemeji mwenyewe sio haba, shemeji fulani hivi amenona, yani akisema amenona, amenona kweli, mambo fulani hivi, mtoto nyepe nyepe, mtoto laini, hatari ninavyokuambia yani. Basi akamwambia basi tafadhali naomba unywe chai na kisha baada ya kunywa chai na kuomba utulie na pumzike, achana na mawazo ya kumwaza mke wako tena huko nyumbani. Brian akamwambia okay fine. Tina akamwambia basi mimi ngoja nikajiandae ili niweze kufanya muamala wote wa kuelekea ofisini. Sawa sawa. Brian ikabidi akinde ule msosi kwa kina kabisa, maana ni msosi ambao ameletewa na shemeji yake. Kiafunua hivi ni masontojo, yani ni hatari. Chakula fulani hivi amazing amazing sana. Ikabidi tu Brian yeye abaki nyumbani ametulia, so hana kazi yoyote ambayo inamuingizia kipato na hana issue yoyote ambayo mjini anaifanya. Ikabidi tu abaki ametulia nyumbani kwa Tina. Baada ya Tina kutoka ofisini, ikabidi apitie dukani na kununua zawadi ndogo ndogo kwa ajili ya shemeji yake ambaye ni Brian, kwa sababu Brian yeye amekuja na aina moja ya nguo. Hivyo Tina alipitia nguo pamoja na vijizawadi vidogo vidogo kwa ajili ya shemeji yake Brian. Tina aliingia ndani na kutoa zawadi ambayo alikuwa amemletea Brian, anamwambia nimekuletea zawadi, tafadhali naomba uipokee. Brian akawa anashangaa tu, anamwambia haina haja ya kunifanyia mambo yote hayo shemeji. Anambia hapana, inastahili nikufanyia hayo, nisipokufanyia mimi shemeji yako atakufanyia nani sasa? Naomba upokee basi zawadi hizo. Ikabidi Brian yeye apokee mizigo ambayo Tina alikuwa amemletea kwa ajili yake. Tina aliamua kufanya favor kumnunulia nguo shemeji yake. Bana, ukiwa na shemeji kama huyu Tina, alo, usimwache na usimfanyie makubwa na baraa zito, maana Mungu huwa analeta mashemeji wenye moyo kama wa Tina wachache sana duniani. Brian akawa anaziangalia zile zawadi, ni mashati fulani hivi ambao ameweza kuletea kuelekea ofisini, maana yeye Tina aliamua kufanya favor na upendo kwa upande wake. Yeye Tina aliamua kufanya vitu hivyo kwa ajili ya shemeji yake tu na si kwa ajili ya kitu chochote tu. Mashemeji bana, lazima tupendane na kuheshimiana, kuthaminiana na kufanyiana favor za design kama hii. Ukiona shemeji mwenye roho ya udaku, achana nayo, sio shemeji kabisa, muuaji katili huyo. Basi Brian yeye akawa amekaa tu sebuleni, amerelax, ametulia, akawa anawaza mambo yake pamoja na maisha yake kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anahekaeka na misukosuko mizito. Shemeji yake Tina anakuja na mkuta sebuleni Brian amekaa na kurelax na kutulia huku akiwa anawaza, na Brian alikuwa yuko mbali. Hivyo shemeji yake akawa amemshtua. Tina akamuuliza unawaza nini, mbona uko mbali sana? Akamwambia hapana, nipo kawaida tu. Naambia hapana, nakuona haupo sawa, shida ni nini? Naambia hapana, mimi nipo sawa tu shemeji yangu. Muuliza bado namwaza mke wako? Brian akamwambia hapana, mimi nipo sawa tu na mambo yangu ambayo kichwani yananisumbua, kwa sababu natamani nipate tu kazi ili niweze kufanya maisha yangu na mambo mengine yaweze kwenda. Na nikaamini pengine huenda kuna mambo yangu ambayo nitatimiza nikiwa na yeye, lakini imekuwa ni tofauti tangu tuingie kwenye ndoa. Hatuna mtoto kama unavyotuona, na tulitarajia tupate mtoto hivi karibuni, lakini Janet amekuwa ni mwanamke amebadilika sana kama nilivyokuambia shemeji yangu. Sasa hivi Janet ana mtu ambaye sasa hivi yupo naye kwenye mahusiano na sijui huyo mtu amempa nini, lakini inaniumiza kiukweli shemeji yangu. Basi Tina akamwambia basi kuwa na subira na moyo, pengine huenda kuna siku atajutia mambo ambayo anayafanya. Brian akamwambia kama itakuwa hivyo basi itakuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi Brian akawa anamshukuru shemeji yake kwa upendo ambao anamuonyesha na huruma ambazo amekuwa akizifanya mbele yake. Brian alimshukuru sana shemeji yake, akamwambia asante na nashukuru pia kwa kunipa hifadhi, maana singekuwa shemeji yangu sijui sasa hivi ningekuwa naishi katika mazingira gani na ningekuwa nipo maeneo gani kwa sasa hivi. Tina akamwambia basi kuwa na amani pia kuwa na furaha, maana hapa ni kama nyumbani kwako. Fanya chochote unachojisikia Brian, hapa ni kama kwako, hivyo sijihisi kama upo sehemu tofauti, jihisi kama upo nyumbani. Fresh, nashukuru kwa hilo shemeji yangu. Baadaye tunamwona Tina yupo katika ofisi moja, ameamua kwenda kumtafutia kazi shemeji yake Brian.
Na akakutana na bidada mmoja vile, mdada anaitwa Abigail. Abigail ni rafiki yake na Tina pia vile vile, kitu ambacho ulikuwa ukijue na kitu ambacho ulikuwa kitambui. Abigail alishawahi kuwa na mahusiano na Brian, lakini hatambui kwamba Tina mtu ambaye amekuja kumwombea kazi ni sehemu ambapo ni watu ambao walishakuwa na mahusiano kabla ya Brian kumuoa Janet, alikuwa na mahusiano na Abigail. Ikabidi wawili hao wachonge michongo ya kumpatia kazi Brian, ila Abigail alikuwa hajui mtu ambaye anatafutiwa nafasi ya kazi ni mtu aina namna gani na jina lake ni nani. Hivyo Tina kuliweka wazi kwa rafiki yake Abigail, alimwambia na mtu ambaye ana shida ya kazi, hivyo nakuomba umpatie kazi, maana amekuwa ni mtu wa kuhangaika huku na huku kutafuta kazi. Basi kwa sababu Abigail na Tina ni mtu na rafiki yake, basi Abigail alimkubalia, alimwambia basi fine, mlete huyo aweze kupata kazi. Sawa sawa. E bwana, episode yetu ya 6 inaishia hapa. Tukutane katika episode ya 7. Hii ni Talk Point 2 ndani ya Voco TV, na usisahau kusubscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. Mimi ni Vodi Filibeti. We go.